Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anafuta mtandao mkutana kupenda zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na ROMJONS pamoja na Zuchu, lakini vile vile Team Zari. Team Zari naona bado wanamwandama mtoto wa watu Zuchu kwa situation ambayo anapitia kwa sasa, kwa sababu ni mambo mengi kweli kweli ambayo anapitia. Watu wakimcheka wakimwambia kwamba wewe tulikwambia toka zamani, Zuchu acha, usijipendekeze kwa Diamond, achana kabisa na Diamond, angalia anakuja kukukuta sasa, utakuja kujuta baadaye, utakuja kujuta baadaye. Wakamwambia kwamba Diamond ni mtu ambaye yeye ni mtu wa wanawake sana. Utakuwa naye leo utajisifia kuna mwanaume, tena mwanaume ambaye unamtaka, lakini kumbe yeye hana mpango na wewe kabisa, yupo aje akutumie, lakini mwisho wa siku anakuja kukuacha. Lakini Zuchu anakuambia hakusikia kwa sababu tayari alikuwa ameshapenda, lakini sasa hivi anakuambia yeye yuko single, hana shida kabisa. Sasa kuna posti ambayo ni aliweza kuposti Zuchu kwenye page yake ya Instagram, lakini alichokuwa amekiandika, aliandika hivi, caption ambayo Zuchu aliweza kuandika alisema kwamba kweli mabaya sikosi, najua mazuri yangu mtasema siku nikifa. Huu ni mstari ambao ni maneno ambayo anaweza kuyatoa kwenye wimbo wake. Anasema kwamba kweli mabaya sikosi, najua mazuri yangu yapo, mtasema siku nikifa. Kwa hiyo ni Zuchu anakuambia kwamba sawa, ana mabaya, anajua sivyo watu wanamsema, wanamuona si yeye ni nani, yeye si ni mtu gani, lakini nakwambia ipo siku mazuri yangu pia mtayasema siku nikifa. Sasa hivi endeleeni kunisema vibaya, endeleeni kunikosoa, endeleeni kuniona mimi sina maana, endeleeni kuniona mimi ni mtu wa ajabu, lakini I hope one day mazuri yangu pia mtakuja kuyasema tena, mtayasema ingali nikiwa sipo duniani. Sasa ROMJONS akaja akamwambia Zuchu, mazuri gani tena Zuu, mazuri gani Zuhura jamani tena, unaongelea mazuri gani ambayo unasema upo nayo, mazuri yapi hayo? Baada ya kusema hivyo Team Zari kama jamani, mbona kama naanza kumuonea huruma Zuhura tena jamani mimi. Naanza tena kumuonea huruma Zuchu kwa kitu ambacho anapitia sasa hivi, kwamba wanaanza kumuonea huruma kwa sababu ni kama vile anaanza kutengwa sasa na hii familia ya Mama Dangote la Dangote Simba Dangote, kwamba wanamuonea huruma sasa Zuchu kwa sababu anapitia situation ambayo sio nzuri. Wakaja kusema kwamba na bado hujasema mpaka useme. Wanasema ROMJONS, shemeji umemwanza. Wanasema kwamba anapiga show hela zote anakula ndugu yako, yeye anatumika tu jamani, hadi sio vizuri. Wanasema kwamba anampenda jamani, majibu yako huwa yako vizuri. Wanasema ROMJONS, shemeji yako pepo utaisikia. Wanasema ROMJONS, sijapenda ulivyomwambia. Wanasema kwamba du, kweli ROMJONS ameshaanza kumchoka shemeji yake, kwa hiyo hana uzuri lolote ROMJONS, ila wewe hakosi bwana, mazuri yake yapo mengi tu. Wanasema kwamba dada, najua unateseka, Zuu amka uende kwa mother in law wa kwako ukajionee kule. Lakini pia mamake Khadija Kopa alikuja akasema kwamba anamtegemea Razak, akamtagi pale Zuchu. Wanasema Zuchu ungekuwa Zuchu ningekuwa ni mimi ningetoka Wasafi. Wasema Zuchu, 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 mimi kama shabiki wako nakupenda sana, ila dada, ombi langu kwako ni moja tu, stop involving yourself with Diamond in the name of dating. His family doesn't value you at all. You are being used because of your inborn musical talent. Kama haingekuwa hivyo, huyo Mama Dangote angekuwa alishakufukuza kitambo sana. Mama Dangote angekuwa kashakufukuza, ila unawekwa kwa sababu unaingiza hela, ila huyo mama ni mnafiki sana. Sijapenda vile amepin text iliyoandikwa kukusuta. Anyway, it's life. Endelea, lakini kuwa makini sana. Wasema alafu kuna fala anasema kuna mtu mpuzi mmoja eti mdogo wangu ni mbaya. Zuchu ni mzuri sana, ila tu wenye roho mbaya ndo wanataka kuchafua. Sasa kwamba una mazuri mengi sana tu dadangu, wala usijali, one day yataisha. Pambana tu, Mungu ni mwema na siku zote atakuwa upande wako, wala usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi naamini tunaokupenda ni wengi kuliko ambao wanakuchukia, kipenzi chetu. Nasema Zuchu, mimi nakuonea huruma sana, kwa sababu ni kama vile unalazimisha vitu vingine ambavyo hata havipo. Kuwa na mwanaume kama Diamond ni kujitia tu pressure bure, kwa sababu kwa mara nyingi tu tumekuwa tukiona jinsi gani ambavyo wanatesa wanawake na kuwaacha, alafu wewe bado huelewi chochote. Kwa hiyo wanamwambia kwamba kama vile wewe unakuwa unalazimisha vitu na vitu vingine ambavyo hata havipo. Ni bora ungekaa ukatulia tu, ukatulia ukaachana na hizi mambo. Unakuelekea ni kwenda kuumia zaidi. Unakwenda kuumia na utaumia kweli kweli. Basi kwamba kama ni mimi ningekuwa ndo Zuchu, kiukweli nisingejihusisha na mambo yoyote ambayo yanahusiana na Diamond Platnumz. Wanasema kwamba sio kiki jamani, sema sio huruma tena. Mimi namuonea huruma kwa kweli Zuchu. Kwa situation ambayo anapitia, basi unaona kabisa anapitia wakati mgumu sana. Anapitia wakati mgumu sana kweli kweli, na hapa anakuelekea ni kwenda kufa bure. Wanasema kwamba Zuchu tulimuonya toka zamani, tukamuonyesha mpaka video zingine, lakini hakutaka kusikia. Sasa acha ajute sasa. Yanayomkuta ndo hayo mazito na makubwa zaidi, na bado atajuta kumjua Diamond Platnumz. Atajuta kweli kweli. Bwana mimi namsifiaga tu mwanamke kwa sababu hakuna mwanamke mwenye akili, hakuna mwanamke mwenye akili kama Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajielewa. Akisema no basi ni no, na akisema ni yes basi ni yes. Hakuna kubembeleza mwanaume. Huyo kama ukizingua basi mnazinguana, kila mmoja anapambana na hali yake. That's great. Na hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa kwa wanawake wote, tuwe na spirit ya hivyo, vinginevyo tutakuja kuumizwa bure. Hawa wanaume sio wa kuamini kabisa hata kidogo. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na sipata nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye utakia makengele ugusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy nasi, kuendelea kupata updates zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me again. Ciao.